Serikali ya kaunti kwa ushirikiano na wawekezaji imezindua kituo kinachoiga muundo wa manyatta cha kuwashughulikia kina mama wajawazito ili kuhakikisha usalama wao kabla na baada ya kujifungua. Kituo hiki aidha kinatarajiwa kuhamasisha jamii nafasi ya wahudumu wa afya katika maeneo hayo. Hildah Kiptoo na maelezo zaidi.
Semi ya kuwa mwacha mila ni mtumwa huenda zisisikike tena katika kaunti ya Kajiado, haswa katika eneo la Oltepesi. Hii ni baada ya kukamilika kwa ujenzi wa kituo cha kuwahudumia kina mama wajawazito. Aidha, kituo hiki si jengo la kawaida tu, bali ni jengo linalofananishwa na majengo ya kitamaduni ya manyatta miongoni mwa jamii ya Maasai.
Kenya Good Neighbors.
Sasa akina mama wajawazito watapata nafasi ya kuhudumiwa na wauguzi katika kituo hiki kama ishara ya kuenzi utamaduni na kuipa afya mama na mtoto kipaumbele.
Tofauti ya hii, ukisalia manyatta unaweza pata danger sign. Unaweza kuwa umepata mtoto, daktari hayuko karibu, mtoto anaweza pass. Na hapa ukizaa hivi utapata daktari atakuhudumia, atakuosha.
Huko nyumbani, wakati unajifungulia nyumbani unajirisk kulingana na hapa na manyatta, it is not safe. Manyatta haiko safe, utaweza pata uchafu huko kwa newborn, na ukifika hapa utashughulikia vizuri sana.
Serikali ya kaunti ya Kajiado ikiongozwa na Gavana Joseph Ole Lenku imewahakikishia kina mama na hata familia kwa jumla katika kaunti hiyo usalama wa jamaa zao haswa wakati wa kujifungua.
Nataka kuwaomba wamama wetu wasijifungue manyumbani. Tumekuwa na hatari ya kupoteza maisha kwa kujifungua nyumbani wakati zimebadilika, na kwa hivyo kwa usalama wa mama na mtoto mujifungue kwa hospitali. Na kwa hivyo maternal shelter haya ni boma ndani ya hospitali, unakuja kusubiri kujifungua.
I think this project will contribute enhancing the health system of Kajiado counties. I think the health system is one of the important infrastructures that enhance the people's livelihood in Kenya and the Kajiado.
Hildah Kiptoo, NTV.